Tumeimba wimbo huo, ndipo niliposema tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Hayo maneno yalikuwa ndani ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney. Alikuwa anataka kuwa kuhani wa Mungu, mtumishi wa Mungu mtakatifu, na kweli akawa mtakatifu. Tuketi kidogo. Ni ilikuwa ndoto yake tangu utoto kuwa padri. Aliona mfano wa padri mmoja. Yeye alizaliwa mwaka 1879 karibu na mji, kwenye kijiji kimoja karibu na mji wa Lyon, Ufaransa, nchi ya Ufaransa. Na tangu ujana wake alikuwa alipoona mfano wa padri fulani aliguswa sana na maisha ya huyo padri na akataka naye awe padri. Na hasa kitu kilichokuwa kinamgusa sana, alitaka kuwa mtu wa watu, kuwasaidia watu. Na alifanikiwa kweli kuwa padri na akapelekwa kijiji cha Ars. Hapo katika hicho kijiji wakati huo kulikuwa na shida, kulikuwa na machafuko ya kisiasa na ilikuwa ni wakati wa hatari sana. Kwa hiyo hata misa zilikuwa, ibada zilikuwa zinafanywa wakati mwingine kwa siri na mapadri walikuwa hatarini. Lakini basi yeye alipiga magoti na hasa kuombea hilo swala. Lakini zaidi ya hayo, huyu mtakatifu anajulikana kwa kukaa masaa mengi sana, masaa mengi sana akisali na masaa mengi sana ya kuungamisha. Hii ni sikukuu vile vile ya mapadre, ni siku ya mapadre ambayo hasa sisi wachungaji tunaguswa na maisha ya huyu mtakatifu, kwa sababu kuwa padri mtakatifu ni kuwa kama alivyokuwa yeye. Yaani hujiangalii wewe, unaangalia watu na shida zao. Ndio maana alipokuwa anawasikiliza watu wa Ars na vijiji vingine, watu wengi waligundua hapa kuna hazina na kuna huruma ya Mungu. Ars, kijiji hicho, watu walikuwa wana madhambi mengi, ni kijiji kimepotea sana na watu wengi walikuwa na madhambi mengi, lakini aliwasikiliza mpaka masaa 16 akila kidogo tu, alikuwa anakula kidogo tu, anajinyima, lakini anawasikiliza watu. Kwa hiyo watu walitoka hata nje ya Ufaransa wakawa wanakuja kwenye hija ya mtu aliye hai kumwona mtu ambaye bado. Mara nyingi tunahiji watu walio tayari watakatifu waliokwisha kufa, lakini huyu ni mtakatifu, alikuwa hai, watu wanamwendea. Hiyo ni ndoto yetu mapadri wote. Padri ni mtumishi wa Mungu. Huruma ya Mungu ionekane kwa kupitia padre. Ni kama katika Injili tunasikia Yesu naye alijiweka pembeni, pembeni ya mji, pembeni mahali ambapo hamna watu, hamna makelele, katika faraga. Ni sehemu ya sala, sehemu ya utulivu. Hiyo faraga hii kukaa ni faraga na Mungu, kuongea na Mungu ni muhimu sana kwetu sisi wote tunaofanya kazi nyingi. Tafuta muda uwe na faraga na Mungu, ongea na Mungu katika ukimya, katika silence. Maana ndiyo kweli tunaimba, tunafurahi, lakini tafuta muda wa ukimya, wa kuabudu, wa kusali wewe na Mungu tu. Hiyo ni inachaji betri ina betri ya kiroho, inachaji maisha yako yanakuwa na nguvu kweli za kiroho. Huyu mtakatifu vile vile anatufundisha kwamba kwa sababu katika masomo yake akiwa seminari alikuwa hafanyi vizuri kimasomo. Alikuwa kwa mtazamo wa kibinadamu hafai kuwa padre, hana uwezo mkubwa wa kielimu, lakini Alikuwa na uwezo mkubwa wa kuwa mtumishi wa Mungu na kweli amevuta watu wengi. Kwa hiyo sio lazima uwe na vitu vingi, vitu vikubwa, na akili nyingi ili uwe mtakatifu. Kwetu sisi wote wote tunaweza kuwa watakatifu kwa kile kidogo tulicho nacho. Tujiweke tu mbele ya Mungu kwa unyenyekevu kama huyu mtakatifu, kwa unyenyekevu mkubwa na upole. Tumsifu Yesu Kristo.